Kuanzia leo. Ni wafundi matokeo hapa jirani. Kweli?
Lakini kwa hapo sasa isitokee changamoto yoyote ile.
Naambia watu wangu, mwalimu, useme kitu mwalimu. Tulitoa shilingi milioni 522 kutoka mapato ya ndani pamoja na shilingi milioni 57 na 800 kutoka katika mfuko wa jimbo. Kwa jumla ya fedha ilikuwa ni shilingi milioni 579, lakini kati ya hizo 522 ndio zimepelekwa moja kwa moja katika mashuleni. Kwa katika shule ambazo zimefaidika, mojawapo ni hii hapa ya Kimange Sekondari, wamepata milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili.
Kimange Sekondari.
Lakini pia tunaendelea pia kugawa, kutengeneza, kugawa madawati, viti na meza katika hizo shule, lakini katika hizi milioni 40 maana yake pia wataandaa viti na meza kwa utaratibu wetu kwa kutosheleza wanafunzi.
Ndio.
Speed yao kidogo mimi sikuipenda ukilinganisha na shule tuliotoka ya Kikaro. Kikaro wako mbali sasa hizi, wako mwishoni, wanapaua Kikaro. Sasa nyinyi mpo nyuma kidogo. Sielewi kwa nini mpo nyuma, lakini tunachowaeleza ni kwamba tunataka muhakikishe itakapofika tarehe 28, tarehe 28 mwezi wa pili, majengo hayo yamekamilika tayari kupokea wanafunzi.
Ndio. Sawa.
Hilo ndio agizo letu. Lakini pia watatupa maelezo ya kutosha ya kwa nini mpo nyuma ukilinganisha na toka mpate hizo fedha za kufanyia kazi.
Ndio. Sawa.
Naomba mwalimu maelezo hayo nitahitaji ofisini, ofisi ya mkurugenzi siku ya Ijumaa.
Ndio. Sawa.
Ijumaa huo umeleta hayo maelekezo, uje utoe maelezo ya kwa nini uko nyuma kulikoni wenzako wakati wote mmepokea fedha mapema.
Sawa. Mimi naitwa Mwalimu Wema Ibrahimu Mbwana, ni mkuu wa shule Kimange Sekondari. Kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao tunatarajia kuwapokea mwaka 2019 wako 221. Ila mpaka sasa hivi wanafunzi walioripoti ni wanafunzi 210. Kwa wanafunzi 11 hawakuripoti mpaka muda huu, bado tunasubiri wanakuja. Kwa sasa hivi wanatumia darasa lile ambao ni vyumba vya maabara kule, wako kule wanatumia, vinatosheleza. Kwa hiyo tulichelewa kufikia hatua hii ya ujenzi kutokana na changamoto ya maji. Ndio changamoto kubwa ilikuwa inaturudisha nyuma. Maji yalikuwa yana shida huko, watu wanamwaga zege nani jamvi huko, ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo tulipoteza muda mwingi sana pale kwenye kutafuta maji. Kwa maji tulikuwa tunaagiza kutoka Wami, boza alikuwa linapeleka Miono Hai kule na Kikaro, kwa huko akawa ametuchelewesha sana. Kwa pale tulivuta muda mwingi sana kupata maji, ndio tulichelewea pale.
Labda kwenye hao watoto 11 wanafunzi ambao bado hawajaripoti kwenye ile waliochaguliwa kwenye awamu ya kwanza, wameshajulikana sababu ambazo zimewafanya mpaka sasa hawajaripoti darasani?
Ndio. Hao tumewachia watendaji wa kata ndio wanashughulika nao. Mpaka sasa hivi hatujapokea taarifa zozote, ila wanaendelea kuripoti taratibu taratibu, wanafika shuleni. Wale ambao wanafuatilia wanakuja mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini mpaka mwisho wa mwezi wa nani watakuwa wamefika wote.
Na ile changamoto ya upatikanaji wa maji mnafanyaje sasa kuweza kukamilisha na muda tarehe 28 sio mbali, mwezi wa pili?
Ndio. Maji tunaagiza kutoka Wami, wanatuletea na boza. Sasa wakati mwingine inapokuwa shida sana, lile boza linakuwa lina supply sehemu mbalimbali. Linapeleka mashule ya kule Kikaro na Miono Hai, kwa huku unakuta tunachelewa kupata maji kwa wakati. Lakini sasa hivi tumeongea na serikali ya kijiji, wametusaidia, wamepata boza lingine kutoka Mbwewe, ndio limetusaidia kuleta maji, ndio kazi ikawa inaendelea.
Mkuu wa wilaya aliagiza kwenye ule mkutano wa wadau wa elimu kwamba kila shule ya sekondari ijenge visima, ichimbe.
Ndio. Ndio.
Sijui hapa labda kuna mchakato gani au nini kinaendelea.
Hapa cha kwanza ni miundombinu yenyewe ilivyo. Kuna lambo ambalo liko ni mbali kidogo kama kilomita 5 hivi kutoka hapa. Kwa hiyo bado mchakato wa kuchimba kisima hujakamilika kwa kweli, na kutokana na hali halisi ya wenyeji wanaozunguka eneo hili, mpaka tutafute labda wafadhili ambao watatusaidia, ila kwa wanakijiji wa hapa wengi wao ni hali duni. Tupate wafadhili ambao watatusaidia kujenga hii, kuchimba kisima hicho. Ndio. Kwa yule fundi anayetengeneza kifaa huku nyuma, wakati mafundi wamesha nani, ikaonekana kwamba msingi wake ni mrefu sana. Kwa wakati lazima
Panda sana. Huyu at least angechukua tarehe vizuri. Mzee ingeanzia hapo. Umeona?
Yeah.
Kile sawa, engineer alishauri engineer.
Hii nguzo. Hiyo nini ya mwanzo.
nani wa nani
Simuona sasa ilipopanda. Ikaanza kucrack. Sababu hapa sidhani kama kweli kumekaa kabisa ndani. Kwa ndio maana kaamua kuweka na huko.
wakaweka na ukuta ikapoa.
Tuongeza
Kalemewa sana, matokeo yake mmetumia nguvu nyingi sana.
Imechimbiwa mpaka nje.
Na hapa ndo na hata idadi ya tofali itaenda sana sababu ni nje ya makadirio.
Umeingia chini au umechimbia? Wamechimbia. Ah, sawa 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 sawa.
Nadhani ni slope ilikuwa kali upande wa huku, kwa hiyo ikabidi lakini wanyanyue. Ni eneo labda.
Huku imekula kozi kama 12
Chini.
Unaona? Kwa tofali za ukuta kabisa.
12 ukuta moja.
Piga mahesabu, walitakiwa pigie mahesabu kule chini, wasiinuke sana kule mwanzo. Kushuka chini kidogo. Au ile usawa baraza ile. Ndio ungekuja mpaka huko, ungepunguza hata hiyo moja. Sawa, mwalimu poleni, ongeleni, mmejitahidi. Lakini sasa muongeze speed, huo muda ndio muhimu sana.
Basi tunashukuru kwa
Kwa sababu ubaya ni kwamba ninyi mna changamoto, lakini watoto hawahitaji changamoto. Watoto wanataka kuingia darasani. Sasa kama wanataka kuingia darasani, inabidi upambane na changamoto hizo. Jaribuni sana mwende kwa wakati, kwa sababu kwa sasa hivi kama vifaa vyote vipo, kila kitu kimekamilika.
Sasa hivi vifaa vipo na juzi maji yalitoka, kwa hiyo tumejitahidi kujaza matenki ili wakiwa wanamwaga lenta kule juu maji ya.
Sawa.
Ndio.
Basi niwatakie kila la heri.
Amina.
Ijumaa usisahau.
Sawa, nitajitahidi.
Fundi.
Zege inchi ngapi?
Yeah, inawezekana. 28 inchi 10.
Inchi 10.